Vijana wametakiwa kuacha kulalamika kuwa kazi za utalii zinachukuliwa na wageni bila ya kutambua kasoro zao katika kuingia ndani ya soko la ushindani kwa tasnia hii ya utalii. Ameyasema hayo Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale, Mahmoud Thabit Kombo.
Tulichozungumza humu ndani, kinachokosekana ni flow ya taarifa kati ya vijana na forum zao. Serikali imeunda mabaraza ya vijana, imemchagua mwenyekiti, imemchagua mratibu ambaye ni full time, yuko katika Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, anakaa mle mle. Walicholalamika vijana ni flow of information haipatikani. Na hii kila siku mimi nakwambieni pia na nyinyi waandishi wa habari, ndio udhaifu wetu. Na sisi tunawategemea sana waandishi wa habari kutoa information. Kama information ya Zanzibar haijatoka duniani, mtalii hawezi kuja Zanzibar. Kama sisi hatujajitangaza sisi wenyewe, mtalii hawezi kujua kwamba Zanzibar kuna vivutio gani. La tatu, nimesema humu katika mkutano huu kwamba sisi yote haya tunayofanya lazima tuzungumze story zetu, hadithi zetu, lakini sisi tunatoa hadithi za wengine. Umeona pale ndani kulikuwa na hadithi nyingine, kulikuwa na Ngorongoro, kulikuwa na Tarangire, Serengeti. Okay, ni ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakubaliana. Lakini toa pia Mnemba ionekane, kwa sababu wengi hawajui hadithi ya Mnemba. Toa Chumbe ijulikane, kwa sababu wengi hawajui Chumbe. Toa kule Manta ama Misali, ili hadithi ile ijulikane, kwa sababu watu hawajui. Zile kwetu sisi pia ni mbuga za wanyama kama ilivyokuwa Tarangire, Ngorongoro na Manyara. Lakini zile Manyara, Tarangire, Ngorongoro, TTB inafanya kazi kubwa sana na inatumia pesa nyingi sana kuziadvertise duniani. Lakini huku wewe umeshakwenda mara ngapi? Mwingine kishakwenda mara ngapi? Kamera nyingine ishakwenda mara ngapi? Hakuna walokwenda wengi. Na yule kijana mmemwona alioongelea Chumbe. Kwa kurudi kwenye vijana, kinachokosekana haswa ni linkage of information. Vijana kujua kwamba Dr. Ali Mohamed Shein katika nchi hii na serikali yake imetoa bilioni 2 kwa ajili ya vijana, wanatakiwa waandike miradi, wakope, wafanye ile miradi. Ndio kilichosomwa pale katika baraza la wawakilishi na waziri wakati akipresent budget. Na tokea pesa hizo zitolewe sasa hivi mwaka mzima bado hazijafanyiwa chochote. Lakini still kwa wema na uzuri wa rais wetu akasema zi carry forward zile pesa ziende. Wanacholalamika vijana ni kukosa taarifa. Kwenye utalii wanakosa taarifa, kwenye soko la ajira wanakosa taarifa, kwenye manufaa mbalimbali wanakosa taarifa. Lakini na vijana nimewaambia hivyo hivyo, sio akae tu kama goalkeeper asubiri kudaka mpira, aende naye akatafuta ile mipira, atoke ende akatafute taarifa, aje wizarani kwetu, ende kamisheni ya utalii, ende wizara ya vijana, ende kila sehemu. Kazungumza ndugu Balu hapa, alikuwa leo, kasema sisi tuna taarifa nyingi lakini hatuna wa kumpelekea, hatuna wa kuzifikisha. Kwa hiyo kinachokosekana ni taarifa. Vijana, fursa ziko nyingi nchi hii. Ndio maana watu wanatoka nje ya Zanzibar kuja kuchukua fursa zile, na wako wengi. Tukifanya hesabu leo utakuta wako zaidi ya laki au malaki nje ya Zanzibar ambao wanakuja kwa ajili ya fursa hii. Kwa nini wale wamefuatilia zile fursa, wamezisikia, wamekuja, wamechukua. Wewe ulioko hapa hapa, ikiwa kwa Mtipura au Daraja Bovu, umekaa huzijui fursa zile, huwezi kuzifikia.
Ili kufanikisha dhana ya utalii kuwa endelevu na utalii kwa wote, ni vyema serikali ikajenga misingi imara ya utoaji wa mafunzo na mikakati ya kujitolea na kuthamini kila tamaduni za nchi zilizopo. Baadhi ya vijana waliohudhuria katika mdahalo wa vijana juu ya utalii endelevu visiwani Zanzibar wanaeleza umuhimu wa midahalo hii na ni kwa namna gani wanaweza kutumia vyema fursa zilizopo.
Nimejifunza mengi kutokana na hapa na ninaweza kutoa feedback kwa wenzangu kuhusiana na sustainable tourism. Naweza kuwaeleza wenzangu haswa haswa hususan wanawake jinsi ya kuweza kuenzi utalii na kuutunza utalii wetu kama ni wanawake, na pia kuonyesha fursa kwa wanawake waliokuwa wananiangalia katika jamii kwamba sisi wanawake tunaweza kuleta mabadiliko mingi katika nchi yetu, hususan kwenye sekta ya utalii.
Kwanza ni kwamba ile engagement ya masuala kama haya iwepo kwa ukamilifu na kwa upeo mkubwa zaidi, kwa sababu kama sisi vijana tutakapokuwa tunashirikishwa katika masuala ya uamuzi, katika masuala ya kuchanganua, katika elimu na kurithishwa kile ambacho kilichokuwa kizuri katika Zanzibar yetu kinachotoka katika uasili, ndipo tutakapoweza kuendeleza na kuweza kukua nacho na kukienzi.
Mpaka tunapoweza sisi kuondoka na kukuarithisha kile kizazi chetu ambacho kinachokuja.
Unapoangalia katika mitandao ya kijamii, unapoangalia katika taarifa tofauti, unasikia kwamba Zanzibar ina fukwe nzuri, Zanzibar ina hoteli nzuri, ina sehemu nzuri ya kihistoria ya Mji Mkongwe ambayo ni sehemu ya urithi ya UNESCO, urithi wa kidunia. Sasa hadithi kama hizi zitolewe, zizunguke zaidi, watu wapate kuzisikia ili ile thamani hasa ya utalii na uendelevu wa utalii uweze kusikika. Lakini kitu kingine muhimu ambacho mimi nilikizungumza ni kwamba kijana wa Zanzibar anatakiwa kuwa na nafasi katika utalii. Kijana wa Zanzibar anatakiwa kuwa na sauti katika harakati za kuhakikisha kwamba utalii endelevu unafanikiwa.
Huu ni mdahalo ulioandaliwa na wadau wa utalii kwa kushirikiana na jumuiya ya waliosoma Ufaransa waliopo nchini na ubalozi wa Ufaransa. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.